Injili hii saizi yako. Saizi yako. Haleluya. Kwa hiyo huyu kiumbe, mapungufu ya kwanza, anaamini yeye hafanyi nini? Hakosei. Hata akikosea amekoseshwa. Anatafuta wa kusingizia. Adamu anamuuliza umekula? Anasema huyu. Unamwona huyu kiumbe huyu? Alafu mwandishi wa Waebrania anasema tafuta kwa bidii na huyu asiyeona makosa. Unaiona kibarua ulicho nacho? Ndio maana mama ulikuwa unapata tabu. Kwa nini mume wangu hataombi msamaha? Kwa nini mume wangu hatubu? Sasa umeshajua tatizo. Saizi hata kusumbua. Ukimwambia umekosea, sijakosa. Mchungaji aliniambia. Kubali. Siumizi kichwa, silali macho, siugui, sipati pressure. Nimeshaambiwa matatizo ya kiumbe huyu. Kwa hiyo yeye hawezi kuona makosa. Hata kikosea anataka abanwe mpaka mlete ushahidi. Sasa unajiuliza, unatafuta mashahidi wakati tuna mashahidi watatu hawajawahi kukosea. Hivi umewasahau? Shahidi wa kwanza anayekufahamu ni Mungu. Sasa unaposema nani aliniona, ina maana hata Mungu uamini kama alikuona pia. Yaani hata mtoto wa sana na kushinda akili. Mtoto baba mmoja alienda kuiba na mtoto wake. Akamwambia mwanangu, angalia, angalia watu hapo wasituone. Katoto kasema sawa baba, nenda. Baba kawa anaingia kwenda kuiba, katoto kakakumbuka mafundisho ya Sunday kwamba jicho la Bwana linatutazama masaa 24. Akasema, kwa hiyo tayari. Akamwambia baba, tayari. Baba akasema, akakimbia mara moja, hawezi hata kuuliza nani na nini bana. Twende, twende, twende. Wako njiani, anasema kwa hiyo ulisema alisimamia upande gani? Akasema wapi? Kwenye mti. Akasema juu. Juu wapi? Akasema mwalimu wa sana alisema Mungu anatuangalia masaa 24. Kwa hiyo ulipoingia tu hivi nikakumbuka amekuona. Ndio maana akasema twende tayari. Akasema unaona sasa. Yaani Mungu sema yeye ametuona. Sasa wewe unafanya dhambi, huwezi kunyosha maelezo ya toba, unatafuta visingizio. Ina maana hata yule hujamuona. Haya, tuseme Mungu alikuwa busy na watu wengine. Shetani je? Ina maana huyo hatoshi kuwa shahidi kwamba ulifanya, kwamba uliiba, kwamba ulitukana, ulipiga. Ina maana hata shetani hakuwepo. Haya, tuseme shetani naye alikuwa busy. Wewe mwenyewe hukuwepo kwenye eneo la tukio. Si wewe ndio ulikuwa unafanya, unatafuta ushahidi gani wakati wewe ndio shahidi wa kwanza? Lakini yote haya ni kwa sababu huyu kiumbe anaamini kwamba yeye hakosei, hata kikosea amekoseshwa. Ndio maana unamshangaa mume wako hana toba, mke wako hana toba kabishi kama mama hata kakikosea. Huyu ndio kiumbe. Kosa la pili, mapungufu ya pili. Huyu kiumbe anaamini kwamba yeye yupo duniani ili wamhudumie. Yeye kuhudumia wengine akipata nafasi. Yeye yupo ili wamhudumie. Lakini yeye kutoa huduma, barikiwe mama. Yeye kutoa huduma ni akipata nafasi. Ndio maana umewahi kuona kwenye ndoa zetu, nafikiri kwa nini mambo yanatusumbua? Kwa sababu tunaoana wote wataka huduma. Amen. Amen. Mchungaji. Hai. Kuna mahali anaenda kufanya huduma. Asije akachelewa, kuna mtu anataka huduma kule. Anataka kuhudumiwa. Kwa hiyo kuna watu ambao, yani mwanadamu anajiona kabisa yeye ni kiumbe ambaye yupo duniani ili kufanya nini? Kuhudumiwa. Anakaa mkao wa kutaka huduma. Ndio maana nimekwambia kwenye ndoa, unajua kwa nini tunasumbuana? Kwa sababu kijana kinachomsukuma kuoa, Amhudumie. Binti na yeye kinachofanya aolewe, na yeye anatafuta mtu kumhudumia. Kwa wataka huduma wanakutana sehemu moja. Kijana anasema nikioa hamna kufua nguo, hamna kupiga deki, hamna kupika, yani kuoa raha raha. Ngoja nitafute bwana, nitakuwa nakuta amenyosha nguo tayari, mimi ni kuvaa, amezifua, amezinyosha, chakula kiko kwenye hotpot, sijui nini, amepiga deki, ametandika kitanda, nikilala na nishushia neti. Yani anafika mahali anajitengeneza yeye kuwa mdoli wa kizungu ambao hautafanya kitu chochote. Kwa ndio maana akienda kwa wakwe wanamwambia utuletee ng'ombe 7, anasema sawa sawa. Utuletee sijui laki ngapi, sawa. Napata chombo cha kunihudumia. Kwa hiyo anamuoa mke, anakaa mkao wa kufanya nini? Kuhudumiwa. Ndio maana mwangalie mwanaume yeyote, maadamu anaitwa mwanaume, akifika nyumbani akiweka tu hivi kakaa, amri zimeanza za kutaka hudumiwe. Utasikia maji, nataka kuoga, peleka maji bafuni. Yaani kama vile yeye ni kibutu, hana mikono, anahitaji msaada. Kama vile hajui bomba liko wapi, hajui maji yanatoka wapi, hajui bafu liko wapi. Utasikia maji, maji. Wanapeleka maji, anasema umepeleka ya moto ya baridi. Sasa ulitaka ya moto. Wewe na baridi na pasha pasha pasha. Kama vile yeye jiko la gesi alijui, sufuria hazijui. Wanapasha maji wanapeleka kule, anaenda mikono mitupu. Akifika bafuni ndo anaanza kuita sabuni. Wamletee. Wanamletea sabuni, anasema ha, taulo, taulo. Wanamletea taulo, anasema no, alafu na jiwe la kujisugulia. Jiwe, jiwe. Ametoka bafuni, anarudi ndani, amri zinaendelea. Tengenezee juisi, juisi. Utafikiri blender hajui kuwasha, hajui kukata matunda, hajui kinachofanyika. Juisi, juisi. Wanamletea, nimiminie, nimiminie. Yaani hata kutoa kwenye jagi kupeleka kwenye glass ni kazi. Anataka naye ahudumiwe. Amekunywa ameshiba, hata kutoa vile vikombe apeleke kwenye karo. Utasikia hey mama ana. Yaani aache kupika, aache shughuli, anakuja sasa, nilikuwa nasema toa tayari. Yaani hata kutoa glasi, yaani yeye anakuwa kama mdoli fulani hivi ambao hauwezi kufanya chochote. Wamama, poleni. Mna kibarua cha kuhudumia haya majamaa. Mna shida. Ndio maana kuna wamama wanakongoroka haraka na zeka. Unamuuliza miaka 30 na kitu, miaka 40. Mbona umezeka? Atashindwaje? Yaani pale nyumbani ni zaidi ya punda. Anahenya pale nyumbani. Yeye mwanaume ni amri tu. Ha? Hawa viumbe. Ndio maana wakati mwingine manesi wanampa masharti mama, wanasema mama, mimba ilipofikia hutakiwi kuinama wala kubeba vitu vizito wala kufanya nini. Mama namwangalia nesi, anasema hivi hivi, wewe nesi wewe unamfahamu Boko Haramu nayeishi naye pale nyumbani? Unafahamu Al-Shabaab niliye naye pale nyumbani? Halina huruma katili. Mama anaishi tu in one. Lakini baba anampeleka maji bafuni, huyu ambaye hana chochote, hata minyoo hana. Yaani ndio apeleke maji. Mama ndio wa kubeba mimba na anabeba na sufuria. Anampelekea mtu yuko pale, yaani anahenya. Wanaume, Mungu atusamehe. Jamani, Mungu alisema nitakufanyia msaidizi, sio wa kumwachia kazi. Lakini yote haya ni kwa sababu mwanadamu amejikoki kwamba yeye yupo duniani ili wamhudumie.